Mfahamu mwanamasumbwi aliyeota kumuua mwenzake ulingoni na kweli mwenzake akafa baada ya pambano lao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndoto imekuwa kweli. Sio wote wenye kuamini katika ndoto, ingawa kiuhalisia kuna baadhi ya ndoto unaweza ota na ukajikuta kile ulichokiota kinatokea au kuna kamfanano fulani hivi, ingawa hii haidhihirishi kwamba wewe ushakuwa fundi wa kuota au bwana njozi, na kila uliotalo sio lazima litokee, vingine vinapita tu. Hii ilimkuta mwanamasumbwi machachari huko nchini Marekani aitwaye Walker Smith Jr. na jina maarufu ni Sugar Ray Robinson, ambapo kama ilivyo ada ya wanamasumbwi wengi, naye alikuwa katika harakati za kujitafutia mkate wake wa kila siku kihalali kabisa. Ratiba za michezo zilionyesha alitakiwa kuingia ulingoni mnamo tarehe 25 mwezi Juni mwaka wa 1947 ili aweze kupambana na mwanamasumbwi mwenzake aitwaye Jimmy Doyle. Siku chache kabla ya pambano, mwanamasumbwi Robinson akiwa usingizini aliota kwamba yupo kwenye pambano na katika pambano hilo alishinda, ingawa bahati mbaya ilimwangukia mwanamasumbwi mwenzake yani Jimmy, kwamba kichapo kile kilipelekea mauti yake. Ndoto hii haikumpa raha kabisa bondia Robinson, na mara baada ya kufika ulingoni wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho kabisa ya pambano, Robinson aliamua kufungua kinywa chake na kumwomba kocha wake na uongozi mzima wa pambano hilo kusitisha pambano, kwani hayuko tayari kuingia ulingoni. Kila mtu alishtushwa na uamuzi huo, kwani haikuwa kawaida ya Robinson kuingiwa na uoga mpaka kuahirisha pambano tena dakika za mwisho. Robinson hakuona sababu ya kuwaficha, akawaeleza wote juu ya ndoto aliyoiota na kila mmoja akaamaki na kuishia kuangua kicheko, huku wakimsihi aingie ulingoni, kwani ndoto ni ndoto, haiwezi kawa kweli. Katika kumsihi, waandaaji masumbwi walimshirikisha mchungaji wa kanisa fulani ili kumsihi Ray asikatae. Hapa nadhani hata Jimmy mwenyewe kama alisikia soga hii kutoka kwa mpinzani wake atakuwa aliangua kicheko kikubwa na kumuita Robinson mwoga wa pambano au mwoga wa masumbwi. Ikumbukwe kuwa pambano hilo lilikuwa na wadau wengi na lilikuwa ni pambano lililotakiwa kufikisha raundi 15. Hivyo rasmi kabisa ikawa Robinson anaingia ulingoni kama ilivyopangwa kwenda kupambana na Jimmy. Kama wasemavyo wahenga kwamba sikio la kufa siku zote huwa halisikii dawa. Kiuhalisia ni kwamba bwana Robinson alikuwa na dawa tayari ya kuzuia kifo cha Jimmy, ila ndio hivyo tena, ni lazima maandiko yatimie ili kutimiza ule unabii. Bila ya ajizi, Robinson akapanda ulingoni na pambano likaanza kwa kila aina ya bashasha, huko kila mtu akibashiri nani ataibuka mshindi. Pambano liliendelea kwa kasi ya kawaida na walipofika raundi ya 8, Jimmy alipigwa ngumi iliyomfanya aanguke kwa nyuma kwenye mgongo wake. Mwamuzi alipoanza kuhesabu, Jimmy alijaribu kuinuka akashindwa. Akajaribu kutumia kamba ili kuipa miguu nguvu ya kuweza kuinuka akashindwa. Kengele iliyohitimisha raundi iligongwa na mwamuzi akaamuru pambano kuisha. Mara baada ya pambano, Jimmy alipelekwa katika hospitali ya Mtakatifu Vincent kwa matibabu zaidi, ambapo alishindwa kupata fahamu na baada ya masaa machache akakata roho. Hata hivyo, pambano hilo pia halikumwacha salama Robinson, kwani naye aliumia vibaya sana, alisononeka, aliingia mfadhaiko, naye alipelekwa hospitalini kwa matibabu. Baada ya kifo cha bondia Jimmy, mashtaka ya jinai yalifunguliwa dhidi ya bondia Robinson huko mjini Cleveland kwamba alihusika kwenye mauaji ya Jimmy bila ya kukusudia. Kesi hii ilifunguliwa na kufuata sheria zinavyosema, ila haikumwathiri Robinson kwa lolote na hivyo alikuwa huru. Robinson anasema kifo cha Jimmy kilimuumiza sana, na baadaye alikuja kufahamu kwamba Jimmy hakuwa kwenye nafasi nzuri kiafya ya kupigana na alishawahi katazwa na wataalamu wa afya mara kadhaa huko nyuma. Kumbe alikuwa anapigana ili kuilea familia yake na hasa kumnunulia mama yake mzazi nyumba. Umauti ukamkuta kabla ya kutimiza ndoto yake. Kwa kulitambua hilo, Robinson aliamua kutumia fedha za ushindi wa pambano ili kukamilisha ndoto za marehemu Jimmy. Hivyo akamnunulia nyumba mama yake Jimmy. Bondia Robinson alikufa huko Los Angeles mnamo Aprili tarehe 12 mwaka wa 1989 akiwa na umri wa miaka 67. Robinson alizikwa kwenye makaburi ya Inglewood Park mjini California. Huyu ndo Robinson, mwana masumbwi au bondia aliyeota ndoto ambayo mwisho wa siku ndoto ikawa kweli na mwisho wa siku ikamweka kwenye majuto makubwa sana. Na msimuliaji wako Anko Baba.